Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Magharibi A, ambaye pia ni mjumbe wa elimu Wilaya ya Kusini, ndugu Mbaraka Said Hasuni, wakati wa mahafali ya skuli ya Muyuni maandalizi na msingi. Amesema kutokana na wazee kutokuwa karibu na walimu ni jambo ambalo linalowapelekea wanafunzi kutofaulu vizuri katika masomo yao, hivyo amewataka kutekeleza jukumu la kuwasimamia vijana wao kwa kuwakagua maendeleo yao ya masomo mara kwa mara na si kwa walimu pekee.
Lakini nitoe wito kwa wazazi, tutengeneze mazingira ya vijana wetu wawe wanaendelea katika swala za kusoma. Lakini kwa nini sisi hatupasi? Sababu kubwa inatokana na wazee kuwa hawako pamoja na swala zima la elimu. Niseme kwamba wanafunzi hawa wakapata mazingira mazuri ya supporting ya kusoma, hata kwa kile tulichokuwa nacho kidogo, upendo wa kwa ajili ya kusoma utatusaidia sana kuwasababisha wanafunzi wakapasi. Mara nyingi walimu wanatoa kile ambacho walichokuwa nacho, lakini swala kubwa linalotatiza ni swala la mazingira ya wanafunzi kupokea walichopewa, na haya yanatokwenda na malezi na utamaduni tuliokuwa nao. Kama hatukujibadilisha na utamaduni kwamba tutengeneze katika swala zima la wasomi, basi inakuwa ni hatari.
Aidha, ameipongeza kamati ya elimu pamoja na walimu wa skuli hiyo kwa jitihada yao iliyopelekea ongezeko la ufaulu katika skuli yao.
Kwa hiyo mimi naipongeza shule ya Muyuni, mwalimu mkuu nakupongeza sana kuendeleza gurudumu hili la kupasishwa kwa wanafunzi. Lakini mimi niko tayari kwa hili, uje kuniletea mipango yako. Kwa nini kwanza ujiulize kwa nini hakutoka vipawa. Swala hilo la kwanza ujiulize. Siku hizi kuna kupasi B na A. Nataka ujiulize kwa nini hawakutoka vipawa. Habari za mjini siku hizi ni kutoka kipawa. Sasa tufike pahala sasa hivi mwakani tutoke vipawa. Uwezo wa wanafunzi wetu tushakubaliana kwamba ni mkubwa. Mmetoa reference skuli yangu, natoa na reference na Hasnu Makame ambayo imepasisha michipuo na iko katika 10 skuli 15 bora Zanzibar. Ndio wale wale wanafunzi wetu pamoja na wengine wanatoka mjini wanawekwa pale, wanasoma kwa bidii. Na sasa kwa nini sisi tushinde wapi?
Naye mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa wadi ya Muyuni, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Haji, amewaomba wazee, kamati ya skuli na walimu kwa ujumla kushirikiana na uongozi wa shehia ya Muyuni kwa lengo la kuleta maendeleo ya haraka katika eneo lao.
Lakini niwaombe na niwasihi wana Muyuni sote tatu, kwanza shirikieni na viongozi wenu wa shehia za Muyuni, wako bega kwa bega katika kuona wanatimiza kumsaidia majukumu mwalimu mkuu na walimu ndani ya shule hii. Haya mafanikio mnayoyaona ndani ya shule, pasi na kusimama kwao ingekuwa mtihani sana. Kwa hiyo niwaombe na niwasihi tuendelee kushirikiana na viongozi wetu ndani ya shehia wakiongozwa na masheha, lakini tuendelee kushirikiana wazazi na walimu. Kwa nini nasema haya? Moja, matokeo haya yasingekuja na wanafunzi hawa 5 kwa 6, mngelikuwa mna imani walimu wote hawafanyi kazi. Lakini hiki ni kiashiria tosha cha kuona kwamba walimu wetu wanatupambania kwenye jamii yetu.
Katika mahafali hayo zilitolewa zawadi kwa wahitimu pamoja na walimu waliomaliza muda wao wa ajira. Mariam Suluhu, Sunny TV.